Bana, taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba Irani tayari imeanza kurusha makombora yake kuelekea Israel, ambapo taarifa zimeripoti kuwa kuna makombora ambayo tayari yamepiga katikati ya mji wa Tel Aviv nchini humo. Jeshi la Israeli limesema Irani ilirusha makombora dhidi ya Israel na ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika kote nchini humo. Kurushwa kwa makombora hayo kumeanza leo Jumanne Oktoba mosi, 2024, ikiwa ni siku tatu tangu kuuawa kwa kiongozi wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, Hassan Nasrallah, na siku mbili tangu makamu wa kiongozi wa kundi hilo Naim Qassem ajitokeze hadharani na kudai kuwa wataendelea kupambana kuhakikisha wanakomesha mauaji ya viongozi na wafuasi wao. Pia alisema wataendeleza kupigana na uamuzi wa Israeli kurusha makombora na uvamizi uliosababisha mauaji ya raia wasio na hatia ikiwemo wanawake na watoto katika eneo la Gaza, Palestina na Lebanon. Mtandao wa Al Jazeera ulimnukuu Qassem akisema Hezbollah na washirika wake ambao wako tayari kukabiliana na Israel katika mapambano yoyote, hususani endapo itaamua kutuma vikosi vyake vya ardhini. Baada ya kauli hiyo, tayari ving'ora vya mashambulizi ya anga vinasikika kote nchini Israeli hivi sasa. Israeli na Marekani zimeonya kuwa kutakuwa na madhara makubwa iwapo Israeli itashambuliwa kutoka upande wa Irani, kwa mujibu wa maofisa wa jeshi la nchi hiyo. Msemaji wa jeshi la Israeli, Daniel Hagari, alisema mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo ulikuwa ukigundua na kudhibiti vitisho hivyo. Namnukuu, "Hata hivyo, namna tunavyojilinda haifurahishi hata kidogo," Hagari amenukuliwa akisema baada ya kuripotiwa kuwepo kwa mashambulizi kutoka nchini Iran. Tahadhari kutoka kwa maofisa zilisikika baada ya siku ya shambulio la roketi na kombora kutoka Lebanon, ambapo Israeli imeonya kuwa kutakuwa na athari iwapo Irani itaendeleza mashambulizi hayo. Wakati Irani ikianzisha mashambulizi hayo, Israeli nayo imeendelea na operesheni yake ya ardhini ambapo hadi sasa vikosi zaidi ya vinne vimeingizwa nchini Lebanon kwa lengo la kuingia hadi Beiruti kuwatokomeza Hezbollah. Bado haijawekwa wazi iwapo vikosi hivyo vya Israel vitafanikiwa kufikia lengo hilo ama la. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.